Majina Garang de la Rupa la that is Head of Communication, Bunge la Wananchi Jacaranda. Mimi ningependa kwanza ni wish wa Kenya a very very good Merry Christmas and a Happy New Year. Ya pili, ningependa ni advise Mheshimiwa William Samoei Ruto. Chenye alifanya, alifanya kazi ya aibu sana, mambo ya aibu. Wakenya tuko over 45 million Kenyans, lakini kuchukua kijiji kidogo kupatia Christmas na hii uchumi ya saa hii, na Wakenya wengine wanalala njaa, hawana kitu ya kufanya, we unaenda kufurahisha watu wenyu, ni mambo ya aibu, haifai kufanyika katika Kenya hii ya sasa ya karne hii. Kwa hivyo William Samoei Ruto, wewe kama president wa Jamhuri wa Kenya, mimi kama Garang de la Rupara ningependa nikwambie hivi, tafadhali William Samoei Ruto, wacha hizi PR ndogo ndogo. Wakenya walikuchagua, kuna Wakosu walikuchagua, Wakikuyu walikuchagua, Wanandi wa, nini, Waluya walikuchagua, Waturkana walikuchagua, watu wengi walikuchagua, lakini wakale watu wenye wanalima wako na mashamba, wako na kila kitu, hakuna kitu yenye wamekosa. Unachukua chakula unawapelekea ati asante. Watu wa Turkana, kuna wale leo hii hawana chakula, kuna wale leo hii hawajui hata wataanza aje. Wewe unachukua pesa ya mwananchi ya kawaida, pesa ushuru yetu, unaenda kufurahisha watu wako wa kijiji. Na sisi wa Kenya kuna wale hata hawajui hata hiyo mambo ya Christmas watakula aje. Ni mambo ya aibu sana. Kwa hivyo mimi ningesema shame on you Mr. President. Mambo ingine ni kuhusu bunge letu la Kenya, National Assembly. Siku hizi ninaona ya kwamba National Assembly imetekwa nyara na executive, na sheria inasema National Assembly is an independent institution ambayo haifai kuingiliwa na executive. Siku hizi unapata ya kwamba uamuzi yoyote yenye National Assembly inafanya inaanza kwa State House, inatoka kwa State House. Kwani haja gani tukuwe na State House? Na haja gani tukuwe na National Assembly kama watakuwa wanachagulia wanatumikia rais badala watumikia wananchi wa kawaida? Saa hii maisha, hali ya maisha iko juu, kila kitu iko juu, lakini unapata ya kwamba badala hao watu wa concentrate kwa kile kitu inaumiza wananchi wa kawaida, hao kazi yao wako busy kufurahisha mheshimiwa rais. Kuna Public Accounts Committee, kuna komiti mingi ndani ya parliament, na ukiangalia zile vitu zenye hizi public committee zinafanya kwa mapenzi ya rais. Sasa mimi ninashindwa, rais ndiye aliwachagua ama wananchi waliwachagua? Kama wana feel rais aliwachagua, wafanye hivi, wa resign, wa serve, rais awa appoint, wa serve interest ya rais. Hapa Kenya tuko na mawaziri. Hawa mawaziri kazi yao ni nini? Hao kazi yao ni kuserve interest ya rais. Wabunge kazi yao kuserve interest ya wananchi ya kawaida. Lakini kama wanaweza pitisha vitu vyenye zinaumiza wananchi wa kawaida, sisi kama Wakenya hapo tumekataa. Kitu ingine unaona ya kwamba fuel iko juu. Housing levy saa hii inatusumbua akili. Wananchi wengi wanabomolewa manyumba. Juzi niliona Changamwe watu wamebomolewa manyumba. Ukienda huko Portland watu walibomolewa manyumba. Kitu nini, ukienda sijui wapi watu wanabomolewa manyumba kila mahali, hata huku Chokaa wanangoja tu siku ingine tu wakuje tu wavamie tu watu wabomoe manyumba yao. Na Ruto mwenyewe ulisema ya kwamba ukibeba Biblia mambo ya ubomoaji wa nyumba itakuwa inaisha. Sasa mimi nataka utoke kinagaubaga venye ulikuwa unapiga kampeni yako juu ya magari na PRC mingi, utawatetea wananchi. Hebu kuja tena utetee wananchi wenye ulikuwa unawapigia kampeni, unapiga kampeni ili wakuchague. Haitakuwa ati baada ya kuchaguliwa umeruka wananchi. Unaona kama wananchi ni watu wenye hawafai kuishi, unaona wananchi sio watu wenye hawafai kusikia mzuri. Wewe siku hizi Mheshimiwa Rais unatoa advice kutoka kwa international community kama America na watu wa nini, watu wa Europe.
Wewe unaona hao watu ndio wa maana. Ukitaka kuchukua deni siku hizi unachukua deni chini ya maji, hata Wakenya wajui. Siku hizi mambo mingi unafanya chini ya maji zaidi kwa giza. Ukiangalia hapo nyuma, ukiwa kwa television interview, uliambia ya Wakenya ya kwamba by December utakuwa umelipa 300 billion Eurobond. Mpaka saa hii William Samoei Ruto, hiyo 300 billion Eurobond haijalipwa. Tunataka kujua unafikiria nini, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuja mbele ya media ukaambia Wakenya ya kwamba by December utakuwa umelipa 300 billion Eurobond. Tunataka kujua juu wewe siku hizi unachukua loan kila wakati, kuna zile loan unachukua hata hatujui mahali zinaenda, haziko kwa record ya treasury, haziko kwa record ya Auditor General. Tunataka kujua hizi loan unachukua unapeleka wapi?
Malizia, malizia.
Asante.
Hiyo iko sawa.
Hatujaimba, tulikuwa tunataka kuimba Merry Christmas bwana.
Eh.